Mvua kubwa iliyoshuhudiwa nchini miezi kadhaa iliyopita na kuathiri masomo katika baadhi ya shule zilizoharibiwa, serikali imeahidi kujenga upya na kuhamisha shule zilizoathiriwa na mafuriko Tana River. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema fedha zimetengwa za ukarabati na kuhamisha shule hizo, huku walimu zaidi wakitarajiwa kutumwa kukabiliana na uhaba wa walimu.
Eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, likiwa mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na mafuriko mnamo Machi mwaka huu. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, aliyetembelea shule na kambi za wakimbizi wa ndani, amesema kuwa Wizara ya Elimu tayari imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule na kuhamisha nyingine ili kuwezesha shughuli za masomo kuendelea vizuri katika eneo hilo.
We have also provided 8,060,000 to the national government CDF, which, Mheshimiwa, I'm sure you will be getting any time in this financial year for Garsen constituency as a conditional grant for constructing more classrooms.
Vilevile, Machogu ameahidi kuongeza walimu kukabiliana na uhaba wa walimu, huku akiwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao kwenye vyuo vya mafunzo ya ualimu kama njia ya kukabiliana na upungufu wa walimu eneo hilo.
Walimu nimesikia na nimeona upungufu hapa, iko upungufu wa 297 teachers, and the progressive as we recruit, we undertake that we will be able to give you more teachers in this sub-county and in the county of Tana River.
Katibu mkuu wa maeneo kame Kello Harsama, aliyeandamana na Machogu, amesema kuwa idara yake tayari inasambaza vifaa vya ujenzi pamoja na chakula kwa wakazi waliokumbwa na mafuriko ili waweze kuanza upya maisha yao.
Wale watu wameathiriwa na floods na manyumba zao zimeharibiwa, wao wenyewe wamekuwa displaced, wamehama makwao na wanakaa kwa mlima. President amenidirect nitafute njia za kununulia hao mabati so that waweze kujenga nyumba zao ambayo iko safe na iko mbali na sehemu zinaathiriwa na maji.
Tunashukuru rais wetu ameweka bajeti ya kitaifa pesa ya kujenga Teachers Training College. Mpigeni rais wetu makofi. Waziri, tena tumewekewa pesa 200 million ya resettlement ya wale watu ambaye kwamba wamekuwa affected na floods. Pigeni rais makofi.
Serikali sasa imechukua hatua muhimu kuhakikisha elimu inaendelea bila usumbufu kwa wanafunzi wa Tana River, matumaini yakiwa kuwa juhudi hizi zitasaidia kurejesha hali ya kawaida na kuboresha maisha ya wakazi walioathiriwa. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.